Watu tuanze kuongea vitu ambavyo vilikuwa viko hadharani.
Wakati mwingine mzuri, Kabumbu Show inakuja mbele ya macho yako, tukiwa tunakuja na mambo mazuri ambayo ndani yake unapata elimu. Naitwa Clifford Mario Ndimbo na kukaribisha katika Kabumbu nikiwa pamoja na Vodacom. Kazi ni kwako, lakini hapa kasi tu.
Wananchi wameshafika wakiwa na shauku ya kumsikiliza mheshimiwa anataka kutuambia nini. Oh, mheshimiwa huyu ameshawasili. Mkuu, kumekuwa na kero mbalimbali kwa watumiaji wa internet wakilalamika internet zao kuwa na kasi ndogo. Unawaambiaje wananchi?
Asante sana mama yangu. Vodacom tumelitambua hilo tatizo, na ndio maana tunataka kila mwananchi ajiunge na mtandao wa Vodacom wenye internet yenye kasi zaidi hapa nchini. Mambo ya kukesha watu wanasubiri internet kila siku usiku, tunataka wananchi wayasahau. Tunaposema hapa kasi tu, hatumaanishi Dar es Salaam peke yake, tunamaanisha nchi nzima. Hapa kasi tu.
Nadhani mmemsikia, internet yenye kasi ni haki ya kila Mtanzania, tukianza na 4G hapa Dar es Salaam. Asante kwa Vodacom kwa kuwezesha wananchi. Hapa kasi tu.
Hapa kasi tu.
Vodacom, power to you.
Ukiwa unaendelea kuperuzi peruzi internet kwa kutumia simu yako yenye line ya Vodacom ambayo internet yake ni ya kasi zaidi, sisi katika Kabumbu Show tunaendelea kukupa elimu. Jambo kubwa ambalo leo hii tuko nalo mezani ni kuhusiana na namna ambavyo vilabu vikiwa mapumzikoni na sasa vikiwa vimeingia kwenye usajili, vilabu vya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Lakini baadhi ya klabu inaonekana ya kwamba viongozi ndio wanashughulika na masuala ya usajili. Hili likoje? Baadaye timu inapofanya vibaya, mwalimu anaweza kuangushiwa mzigo kweli? Nipo na Ali Maete mbele pamoja na Ibrahim Masud Maestro, ndio ambao leo hii kama kawaida yetu wanaendelea kukupa elimu kubwa zaidi. Maestro,
Kila siku tunalia na system, mifumo inatuangusha sana, mifumo ya hizi klabu kuanzia kutoka juu, uongozi na kila kitu, kiukweli inatusumbua sana. Klabu zinapofanya chaguzi zake zinatengeneza hivi vitu vidogo vidogo kama hizo standing committees. Miongoni mwa vitu ambavyo vinatengenezwa ni committee ambayo inaitwa ni technical committee, na technical committee ya klabu sidhani kama mara nyingi inakuwa iko based zaidi kwenye mahitaji sahihi, kwa sababu hiyo technical committee inahitaji kuwa na baadhi ya watu ambao ni muhimu, walimu, wachezaji waliocheza zamani, scout wanatakiwa kuwepo humo ndani, na bahati mbaya inawezekana kabisa chairman wa committee hii akawa anatoka ndani ya executive committee and maybe katika watu hawa labda kucheza mpira pia. Sasa huyu ndo anahusika zaidi, lakini pia kuna kamati ambazo zinaundwa zinaitwa kamati, sijui inaweza kusema mimi nizichukulie kamati Y, wengine wanasema X, mimi nitasema kamati Y. Hizi ni kamati za usajili, na of course ni nzuri kwa sababu ya kureinforce, zimewekwa kwa sababu ya kureinforce nini finance, kuna wanachanga pesa ni kwa sababu ya kuweza kuongezea nani ya pesa, maybe kwa sababu ya club, kama ni kamati ya pesa club, kwa sababu ya kureinforce kile ambacho kipo na kile ambacho hakipo kwa ajili ya kuweza kutoa, kwa sababu baada ya hapo wachezaji hawa watakuwa wanahitaji pesa za usajili.
Kwa sababu wanachanga pesa kwa ajili ya usajili.
Sasa direct kwenye point, wachezaji ambao wanakwenda kusajiliwa kwenye mazingira namna hii mara nyingi wanakuwa si wachezaji sahihi sana, si sahihi sana, kwa sababu kama wanakuwa ni sahihi, ina maana watu wanaweza kuwa wamebahatisha. Sasa unaweza kukutana mwalimu pia anaenda katika wimbo ule ule, anaambiwa bana, wachezaji aina gani unawataka? Atasema nataka wachezaji fulani na fulani fulani, akiambiwa na huyu fulani, atasema okay, lete na huyu. Kwa hiyo mwisho wa siku, moja kati ya matatizo makubwa ni ile link baina ya hiyo technical committee pamoja na ripoti ambayo imetoka kwenye benchi la ufundi. Na kuna mawili katika ripoti kutoka benchi la ufundi, either ripoti iko sahihi ama ripoti isiwe sahihi, kwa sababu kuna moja kati ya klabu kwa mfano nimesikia hapa zimeweza kufikia hatua kusema mwalimu anaweza kukupa ripoti anasema fukuza wachezaji 17. Sasa huyu mwalimu anakuambia fukuza wachezaji 17, kama ni mimi naanza kumfukuza yeye kwanza, kwa sababu umekuta timu ambayo ina wachezaji wamesajiliwa 25 mpaka 30, kwa sababu wachezaji 17 ni team, ni first team.
kwa nini? Si inawezekana mzigo sasa.
Haiwezi kuwa mzigo. Kama mzigo ina maana yeye kakuta timu imesajiliwa na wachezaji 17, lakini huwezi katika mazingira ya aina yoyote, hata huyo Mourinho anayekuja Manchester United hawezi kusikia atafukuza wachezaji 17. Kama wataondoka wachezaji zaidi ya watatu wanne, itakuwa ni shida sana, kwa sababu kwenye timu za Tanzania, bahati mbaya timu za Tanzania, mimi na neno langu moja nasema there's no substitute but there is a reserve. Kwa hiyo katika wachezaji wanaweza kufika 30, 15 wakawa ndio wachezaji, wakawa wachezaji sahihi. Wanaobaki wakawa reserves.
Mimi ukiniuliza katika timu za ligi kuu ya Vodacom kwa miaka takriban miaka 10, katikati ya miaka 10 hii iliyopita, moja kati ya timu ambazo naamini kwamba benchi la ufundi linahusika moja kwa moja katika usajili ni timu ya Mtibwa Sugar. Of course bado baadhi ya timu nyingine, lakini Mtibwa Sugar nimewahi kuthibitisha mara kadhaa kwamba Mecky Maxime akihusika moja kwa moja. Hata kuna wakati alikuwa anafanya scouting yeye mwenyewe katika michuano ya vijana kule Tanga tulikutana naye, na baadaye alipata wachezaji ambao msimu ujao nilienda kuwakuta vijana wako pale katika timu ya Mtibwa Sugar, na miongoni mwa wachezaji ambao kwa mfano kawainua yeye mwenyewe kwa kuwa sport yeye mwenyewe kama kocha ni hawa kina Shiza Kichuya na Mzamiru, ni watu ambao wametoka pale pale Mtibwa kutoka michuano ya vijana na kawainua yeye. Kwa hiyo kwa mfano ambao unatakiwa kufatwa ambao mimi naufahamu ni mfano huo wa Mecky Maxime ambaye yeye amekuwa akihusika moja kwa moja tangu wakati ule akiwa kama kocha msaidizi mpaka sasa hivi akiwa kocha mkuu. Kwa hiyo kwa kiwango fulani anakuwa comfortable kwa sababu yeye ndo anaainisha mahitaji halisi kutokana na vile anavyotaka yeye timu icheze. Sasa kwa timu nyingine ni bahati mbaya sana unakuta kwa mfano hizi timu sasa hivi ambazo zimekuwa hazikai sana makocha, unakuta kipindi cha mapumziko kama hichi kocha hayupo, ameenda kwao, au ni kipindi ambacho anatafuta kocha mwingine. Sasa hawawezi kuacha kukaa wamsubiri kocha aje ndio wasajili, kwa sababu hajui mahitaji ya timu. Sasa wataangalia ripoti ya kocha aliondoka ili mapungufu waone kwamba yule kocha aliondoka ameacha ripoti kwamba kuna mapungufu katika maeneo gani.
Lakini makocha si wanakuwa na ripoti, wanasema kwamba kuna
Si ndio hizo wanaangalia ripoti. Sasa ripoti kwa mfano unakutana na ripoti kama hiyo ambayo umesema maestro hapa kwamba ripoti ya huyu kocha labda pengine aliondoka, labda kaacha ripoti waachwe Ali Mayai Tembele, aachwe Ibrahim Masudi maestro, aachwe mtu fulani.
au kama yupo
Sasa inawezekana sana wanaangalia wale viongozi, hapana, Mayai Tembele ni mtu wangu sana, maestro mtu wangu sana, Ndimbo mtu wangu sana, yule kocha ananiambia tuache, haiwezekani. Sasa kuna vitu vya namna hiyo. Kuna kocha mmoja nakumbuka miaka kama 4 5 iliyopita katika moja kati ya timu kubwa alitoa ripoti kuna mmoja kati ya wachezaji fulani waachwe. Sasa baadaye akaenda kuambiwa yule kocha, akaenda kuulizwa, wewe unajua kwamba huyu mchezaji ndio ana DNA ya hii timu, yani ana msingi wa hapa, sasa tunamwachaje? Yule kocha alisema mimi ndio mtazamo wangu huo na msimamo wangu ni huo, kama hamuwezi it's you, lakini baadaye msinilaumu. At the end of the day yule mchezaji of course hakuondolewa kwenye timu. Sasa huo ni moja tu kati ya mifano, hakuondolewa kwenye timu. Kocha aliachiwa na akaendelea of course mpaka nafikiri msimu ujao ndio alikuja kumwacha viongozi wenyewe. Kwa hiyo ni miongoni mwa matatizo ambayo yapo katika timu za ligi kuu ya Vodacom hasa kipindi cha usajili.
na huo msimu ambao alisema huyu aondoke na akabaki, alipata nafasi,
Kuna baadhi ya mechi ambazo kuna baadhi ya wachezaji walikuwa na injuries nyingi, yeye alicheza.
lakini msingi wake ni pale tu ambako wengine wanaumia ndio yeye anapata nafasi ya kuweza kucheza. Sasa sijui ni msingi wa namna gani, lakini hiyo inaonyesha tu jinsi ambavyo viongozi baadhi yao wa mpira wa Tanzania, jinsi ambavyo wanafanya usajili pasipo kumwachia mwalimu aweze kufanya usajili ule ambao anauona. Hii ni Kabumbu Show kupitia East Africa TV. Asante kwa kuitazama. Bado tuko hapa. Pumziko mafupi na Vodacom, alafu tutarudi.
Wananchi wameshafika wakiwa na shauku ya kumsikiliza mheshimiwa anataka kutuambia nini. Oh, mheshimiwa huyu ameshawasili. Kuu, kumekuwa na kero mbalimbali kwa watumiaji wa internet wakilalamika internet zao kuwa na kasi ndogo. Unawaambiaje wananchi?
Asante sana mama yangu. Vodacom tumelitambua hilo tatizo, na ndio maana tunataka kila mwananchi ajiunge na mtandao wa Vodacom wenye internet yenye kasi zaidi hapa nchini. Mambo ya kukesha watu wanasubiri internet kila siku usiku, tunataka wananchi wayasahau. Tunaposema hapa kasi tu, hatumaanishi Dar es Salaam peke yake, tunamaanisha nchi nzima. Hapa kasi tu.
Nadhani mmemsikia. Internet yenye kasi ni haki ya kila Mtanzania, tukianza na 4G hapa Dar es Salaam. Asante kwa Vodacom kwa kuwezesha wananchi. Hapa kasi tu.
Vodacom, power to you.
Asante Vodacom. Inatupa nafasi sasa ya kuweza kutoka kuingia kwenye ukurasa wetu wa Facebook kuangalia pia huko nako mchango uko vipi. Na moja kwa moja kwenye ukurasa wa Facebook naanza na Saidi Juma kutoka Mafia, anasema sio sahihi kumlaumu kocha, kwani kocha anakutana na wachezaji hakuwasajili yeye, hivyo kuna possibility kubwa kwa wachezaji kushindwa kuendana na mfumo wa kocha.
At least safari hii mimi nimeiona Young Africans ikiwa na mabadiliko. Hata mafanikio ya Young Africans, watu wengi wanaweza kuona kama Young Africans wamekuwa labda wamekwenda on favor of labda federation, labda kila mmoja anasema ya kwake, but wamefanya vizuri. Kwa sababu gani? Maamuzi mengi ya timu ndani ya uwanja aliachiwa mwalimu. Mwalimu kama binadamu ana vitu vichache ambavyo inawezekana kama alifeli. Mchezaji yule kutoka Niger kidogo hakuja kwenye kiwango chake.
Yusuf Abubakar
Nafikiri kuna mchezaji anaitwa
Zuta.
Zuta kutoka Ghana. Na mwalimu unaona jinsi alivyokuwa muungwana, alikubaliana na ile jambo akawaacha waondoke. Na nafikiri unajua kwamba hivi wakati mwingine mchezaji anakuja, unamleta kama mwalimu, lakini anashindwa kuclick, lakini ni mmoja kati ya wachezaji wakubwa alikotoka kwa mtazamo wangu. Yeye kidogo afadhali.
Hata Basu alipokuja kulikuwa kuna mashaka, lakini baadaye akaanza.
Baadaye. Na unajua Bosu, watu wanamwangalia Bosu kwenye mechi zipi? Watu wanamwangalia Bosu katika nani ambaye anamsifia Bosu katika mechi za Premier League ya Tanzania bara? Haiwezekani. Hata mimi huwezi kuniambia nikamsifia Bosu katika mechi za Premier League. When it comes to international games ambazo hii sasa ndio inaweza kuonesha wewe mtu aina gani. You can see the player ambaye anafanya nini, kwa sababu kule game inachezwa kimbinu zaidi na you can see the player. Kwa mfano katika mazingira game za hapa, Bosu ni muscular player. Na muscular player si mtu ambaye anaweza kuchanganya. Ligi ya Tanzania ina wachezaji wengi ambao ni athletes, wana maumbile madogo madogo. Kwa hiyo kidogo kinashiza, wanachanganya changanya.
Kina Shiza Kichuya hao.
Kwa hiyo unapokwenda kuwakutanisha katika mazingira ya ile game, ile movement, bado hawa wataonekana bado wako vizuri kuliko Bosu. Lakini jiulize swali, wakati Young Africans inaposhiriki mashindano mpaka kupata mafanikio mazuri wanakwenda kucheza kwenye Confederation Cup. Mchezaji kama huyu amesaidia sana Young Africans.
Mhanjirwa Sani Mhanjirwa anasema ndo makosa ya vilabu vingi hapa Tanzania. Cha kusikitisha, kuna baadhi ya timu inamtafuta kocha pasi na kuweka vigezo. Ni aibu sana kwa soka letu.
Timu kubwa mara nyingi sana, timu kubwa hauhitaji kuambiwa. Timu kubwa siku zote waga inataka kikombe. Kwa hiyo unapopewa kazi ya kwenda kufundisha timu kubwa, unajua kabisa mzigo ulionao ni wa kuwapa ubingwa. Yaani hilo haihitaji kuandikiwa kwenye mkataba au kitu gani. Lakini pia kuna katika mafunzo ya kocha kuna majukumu ambayo kocha anatakiwa ayakubali kwa sababu ndio kazi yake. Kwamba tayari akishakubali kwamba yeye ni kocha, hata kama hajasajiliwa, wale wachezaji wamesajiliwa na viongozi, ina maana amekubali kwa wachezaji wale wale anaweza kuifikisha timu pale ambapo viongozi wanataka.
BK Kavuta anasema huwezi kuanza kutafuta wachezaji bila kuanza na kocha. Wanachukua wachezaji lakini mwisho wanakuwa hawaendani na falsafa ya kocha, hivyo makosa ni viongozi kufikiri wao wako juu zaidi ya mtaalamu, yani kocha. Wakati Ephraim Liombe anasema sio haki kabisa, waige mfano wa Yanga. Kwa sasa mchezaji akienda pale basi ni pendekezo la yule mzungu.
Huyu alichosema ni kweli. Ukiangalia kwa mfano makocha, naweza kuzungumzia Azam, makocha wawili ambao wametoka, yani ametoka Mwingereza wanaingia Mspain, ni aina ya mipira tofauti, ni aina ya wachezaji tofauti. Hawa wanacheza physical football, hawa wanacheza soft football. Hawa Waingereza, Stuart John Hall anataka watu physical football, wacheze mpira wa nguvu. Hawa wa Spain wanataka kucheza mpira wa kina Faridi, soft football. Sasa aina ya wachezaji wanacheza mpira hii ni aina ya wachezaji tofauti. Kwa hiyo inategemea pia na kama watapata nafasi, sijui kama watapata nafasi ndio inaweza kukutana na ripoti kama hiyo ambayo amesema maestro hapa, kwamba anakuja kocha anaiangalia timu anasema hapana, katika hawa wachezaji 30 mimi hapa nahitaji watano, tunataka wachezaji wengine 25 ambao wataendana na mfumo wangu.
Na bahati mbaya pia huo mfumo ndio umeruhusu hawa wenye timu zao, ndio hawa wakubwa wa timu zao. Tajiri akikaa tu akasema bwana mimi leo hapa, bwana mimi niko Ugiriki hapa au niko nani Hispania hapa. Kama niko Hispania hapa bwana mimi naita kocha hapa kutoka hapa Hispania. Hispania moja kati ya nani, without kuangalia falsafa ya football ya nchi inataka kocha wa aina gani, falsafa ya ligi ya nchi inataka kocha wa aina gani. Ni kitu cha kwanza. Lakini haya mambo yanafanywa na nani? Anaweza kaamua tajiri bwana no mimi namtoa na simtaki. Mbona timu yake kaamua kusema bwana mimi nataka kocha kutoka Hispania, nataka timu icheze kama timu za La Liga zinavyocheza. Una aina ya wachezaji ambao wanacheza kama La Liga, nataka timu icheze kama Barcelona. Una aina ya wachezaji ambao ni quality ya Barcelona.
Basi huko ni kwenye ukurasa wetu wa Facebook ambako hayo ni maoni ya wale ambao wamejaribu kuchangia, lakini maoni ni mengi na yanaendelea kupita katika screen ya TV yako, utaona kwa hapa chini basi yanaendelea kupita hapo. Wakati sisi tunatoka sasa, tunaingia mtaani ambako Frank Charles Gibebe yupo huko ambako anazungumza na wadau wa huko mtaani.
Asante.
Sana Clifford Mario Ndimbo. Hivi sasa Anko Chalaza niko mtaani kuweza kuzungumza na wadau wa soka, na kama unavyoona mazingira haya, mandhari hii ni katika michuano ya Umoja Cup, ambapo hapa mchangani ndio zao kubwa la wachezaji kupatikana kushiriki katika michuano mbalimbali. Kama ambavyo mjadala wetu kwa siku ya leo unavyosema, tukiwa katika mapumziko ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, usajili ndio unaochukua nafasi kubwa, na tunaona viongozi wa vilabu ndio wanaochukua nafasi ya kufanya usajili kuliko mabenchi ya ufundi. Je, hii inakuwa na athari kwenye timu zinapoanza kushiriki kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara? Tutaweka mjadala mpana sana huku mtaani na wadau wa soka ndani ya Kabumbu Show. Karibu sana katika shamra shamra hizi tuweze kuzungumzia soka, usitoke. Nazungumza na wadau wa soka hivi sasa, niko na Ngade Ngarambe. Huyu ni kit manager wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Yuko katika michuano hii. Kwanza kabisa kiongozi, naona umefika kwenye michuano hapa hii ya Umoja Cup kushuhudia kinachoendelea.
Ndio
Ni kitu gani kimekuvutia kuja kushuhudia michuano hii?
tumekuja kuangalia wachezaji waliokuwa wazuri wanaofaa kucheza ligi kuu ya Tanzania bara.
Mara nyingi viongozi wa vilabu ndio wamekuwa wakichukua nafasi kubwa kufanya usajili kuliko mabenchi ya ufundi. Unafikiri hili lina faida?
Lina faida ndani yake. Kama kiongozi anaweza akamwona mchezaji mzuri katika timu mbalimbali, anaweza akamwita akakaa akaongea akamfanyia usajili bila mwalimu kuwepo.
Na sasa kama sio mahitaji ya mwalimu mchezaji yule, hii haiwezi kuwa shida uwanjani.
Inategemea sasa kwa mchezaji mwenyewe jinsi staili anaocheza.
Mara nyingi tumekuwa tukishuhudia mwalimu hayupo ama benchi la ufundi halipo, lakini wanaochukua nafasi kubwa sana kufanya usajili ni viongozi. Mwisho wa siku labda mwalimu anakuja anakuta wachezaji tayari wameshasajiliwa. Timu ikifanya vizuri, timu ikifanya vibaya, wa kwanza kulaumiwa ni mwalimu. Unafikiri hii ni sahihi katika mfumo mzima wa usajili wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara kwa vilabu vyetu, hasa wakati wa mapumziko?
Hii sio sahihi, na hii inasababisha kutengeneza mazingira ya rushwa, kwa sababu kwanza zaidi masuala ya usajili ni benchi la ufundi. Kwa hiyo hata baadaye timu inavyofanya vibaya, wa kwanza kulaumiwa ni benchi la ufundi, aidha waondolewe au aidha wapewe muda zaidi. Lakini katika masuala ya soka ya nchi yetu Tanzania, hususani kwenye vilabu vyetu vya Simba na Yanga mpaka na Azam, mwana vilabu vinginevyo, zaidi wanaangalia sana maslahi. Mchezaji anaposajiliwa kuna 10% ambayo inafanyika pale. Kwa hiyo hata kama hafai, lakini baadaye mradi kaitwa na kiongozi, kocha analazimishwa kwamba huyu mpange au huyu usimpange, huyu nani. Matokeo timu ikivurunda, kocha ndio wa kwanza kulaumiwa na wa kwanza kufukuzwa katika timu zetu hizi mbili. Hatujifunzi kutoka kwa wenzetu kama TP Mazembe na vilabu vinginevyo barani Afrika mpaka Ulaya.
We kama mwenyekiti wa maandalizi ya michuano hii, kipi kikubwa ambacho kimewasababisha mkaamua kuanzisha kitu kama hiki, kutanisha vijana katika soka?
Okay, mara nyingi uwanja huu ulishawahi hapo nyuma kutoa hata wachezaji wengi ambao wametoka hapa kwenda kwenye vilabu vikubwa. Kwa sasa tumeonelea ni bora tuendeleze mashindano haya kwa ajili ya kuwapa nafasi vijana wengine kujiendeleza, kwa sababu kipindi hichi ligi imesimama, kwa hiyo wanachanganyika na wale wa ligi kuu ili kuweza kuboresha michezo.
Huu mfumo ambao unatumika kwenye baadhi ya vilabu vingi vinavyoshiriki kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara kufanya usajili wa wachezaji huku walimu wakiwa hawapo, wakati mwingine bado timu zingine hazina walimu. Unafikiri ni mfumo sahihi wa kupata wachezaji sahihi kwa ajili ya michuano msimu ujao wa ligi kuu ya Vodacom?
Kuto kuwepo kwa walimu wa vilabu hilo ni tatizo, na ndio maana kwa maana huwa tunapata kukosa wachezaji ambao wanaweza kumaintain vizuri kwenye timu, kwa sababu mtu anapokuja hana utaalamu, hawezi kujua kwamba position gani inahitajika. Yeye anakuja tu kwa sababu ana pesa zake na kumsajili mtu.
Kwa jinsi wadau kama sisi wa mpira tunavyoona kwamba katika swala zima la usajili tuseme inakuwa anakosea, kwa sababu ukija kuangalia hata huko Ulaya huko maskauti ndio wanaagizwa katika kufanya katika swala zima na walimu wao katika swala zima la kuja kuangalia yani vipaji gani au kuangalia wachezaji kutafuta, yote huwa ni swala zima lafanyika na scout.
Na walimu.
Kwa hiyo hili swala linasababisha sisi hapa nchini soka letu lishindwe kuendelea kwa namna moja au nyingine.
Kwa una ushauri gani sasa kwa viongozi wa?
Sasa ushauri kwa viongozi ni kwamba lazima benchi lile la ufundi lipewe kipaumbele katika kuangalia wachezaji. Tutafika mbali kwa njia hiyo.
Lakini kipi kimekuvutia kuja katika viwanja hivi kushuhudia? Mara nyingi ni ngumu sana kuwaona kina mama wakiwa katika maeneo ya sports.
Napenda sana mpira na leo nimekuja kushabikia timu yangu ya Said Ward.
Ndio anacheza hivi sasa.
Ndiyo.
Shafungwa.
Tumefunga.
Asante. Tanzania, tukiachana kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, unashabikia timu gani?
Timu ya Simba.
Timu ya Simba ndio timu yako. Okay, na imepotea kama miaka fulani hivi kwenye michuano ya kimataifa, lakini tuachane na hilo, tutazungumza baadaye. Mara nyingi tunaona viongozi ndio wanachukua fursa kubwa kufanya usajili kuliko mabenchi ya ufundi. Wewe unafikiri hii ni sahihi kupata kikosi imara?
Sio sahihi, ila inabidi wajitahidi sasa kuwashirikisha na benchi ya ufundi madi kupata wachezaji bora.
Kwa unafikiri kikubwa ni kuwapa nafasi mabenchi ya ufundi?
Ndio kikubwa zaidi, yani kuwashirikisha, hata ikiwezekana hata mashabiki nao washirikishe.
Na wenyewe mashabiki wanaweza wakawa na nafasi
Nafasi wanayo.
kutoa maoni kuhusiana na usajili.
Ndio.
Unawaambiaje mashabiki wa Simba sasa?
Nawapenda wote wanaoipenda Simba.
Asante sana. Mtazamaji, haya ndio ambayo tumezungumza na wadau wa soka huku mtaani katika viwanja hivi, michuano ya Bibas Umoja Cup, lakini pia tulikuwa tunazungumza ndani ya Kabumbu Show kuhusiana na ishu ya usajili, ambapo hivi sasa timu mbalimbali ziko kwenye usajili, viongozi wanachukua nafasi kubwa sana katika swala hili kuliko mabenchi ya ufundi. Umetazama, umeona maoni mengi ya wadau wa soka wakizungumza kwa kina na kuchambua kipi ni kipi. Turejee kwake Clifford Mario Ndimbo, ulikuwa nami Frank Charles Kibebe. Asante kwa Vodacom kwa kutuwezesha huku mtaani.
Bado tunaendelea kuangalia namna ambavyo viongozi wanaingia kwenye usajili wa vilabu hivi kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara.
Lakini pamoja na mambo mengine, wako baadhi ya viongozi, sio wote, wako viongozi wengine ambao wanazo zile ABCs za mpira, kwa maana ya kufanya kozi ya kocha au wamecheza katika ngazi ya juu, lakini unaweza kukuta kama wanahusika wao moja kwa moja sio mbaya, lakini unaweza kukuta mbaya ni pale ambapo viongozi ambao hawana zile ABCs ndio wenye kufanya maamuzi ya mwisho. Unajua kuna maamuzi yale ya msingi kwamba tuna wanakala wa wataalamu wanapeleka mapendekezo katika maeneo haya, kuna wachezaji hawa sita. Sasa hao viongozi wanaofanya maamuzi ya mwisho au kiongozi mmoja anayefanya maamuzi ya mwisho kwamba katika hawa sita nachukua huyu tena katika eneo hili, anakuwa sio mtu ambaye anajua zile ABCs za mpira. Hapo ndio huwa panakuwa pabaya.
Ulipokuwa Yanga ilikuwaje enzi zenu? Wewe ulisajiliwa na nani?
Kwa mfano mimi niliwahi kuongea na kocha wa Yanga wakati ule, Shungu, nimewahi kuongea naye mara kadhaa, na mara ya mwisho kabisa tumesafiri na timu ya taifa kwenda Burundi kucheza na timu ya taifa ya Burundi, tukafungwa bao nafikiri ilikuwa 1-0. Baada ya mechi ile viongozi wa Yanga walikuwa wamekuja pale Bujumbura, ndo tukawa tumeongea nao kule kule Burundi. Kwa hiyo tumerudi hapa baada ya kuwa tumeshazungumza na kocha.
Baada ya kuzungumza na kocha.
Kwa hiyo tuliporudi hapa ilikuwa tayari tumeshamalizana.
Maestro, ushawahi kuwa kwenye kamati ya ufundi Simba?
Ndio.
Sasa vitu ambavyo vinalalamikiwa kwenye hivi vilabu ni kwamba mbali ya mambo ya usajili, sawa, lakini kuna kuingilia pia hata kwenye upangaji wa timu.
Ndio.
Kwanza hapa kwenye usajili, kamati ya ufundi inashughulika kweli?
Kuna mwanzo kabisa.
Mnakaa na kocha au ni kamati ya ufundi na viongozi tu?
Mwanzo kabisa uliuliza swali kuhusiana na kamati ya ufundi inakuwa ina watu wa aina gani. Kamati za ufundi nilikwambia kama inawezekana zikawa sahihi ama sio sahihi. Kamati nyingi za ufundi sio sahihi. Kama kamati ya ufundi ya klabu ina watu wawili peke yao ambao wametoka kwenye mpira, inawezekana maybe walimu wamefundisha, wametoka kucheza, wengine wote sio watu kwenye kamati ya ufundi. Maamuzi ya kamati hii ya ufundi yanakuwa ni hivi: wangapi wanasema tumchukue? I believe me, yani through my experience.
Na maamuzi ya kitaalamu huwa hayafanywi kwa kura.
Na kuna siku moja mimi nakumbuka mechi, nakumbuka ilikuwa ni Simba na Traco pale Kigali, Rwanda. Ikachezwa ile mechi pale, Abdulhalim alicheza vibaya sana. Na sidhani kama hata kipindi cha kwanza kumaliza, Fili akamtoa. Timu wakati huo tumeweka ngozi. Timu inapotoka kutoka uwanjani, ilikuwa ni uwanja wa Nyamirambo kwenda mjini kwenda hotelini. Watu walikuwa wamekimya, baada ya mechi watu wamechoka. Nafikiri mechi ilikuwa ni Simba tulishinda 1-0 nafikiri. Huwezi amini, mdogo wangu Abdulhalim alisimama nyuma kule. Watu kimya, akainuka, mimi nimekuja kucheza hapa. Na hapa nitacheza tu. Jioni mimi nikawa nimekaa na mwalimu kama mwenyekiti wa kamati ya ufundi, akaanza kunipa jinsi yule kijana alivyo na aina ya uwezo wake na aina ya. Ilipokuja deal kutoka Azam FC, kwa sababu mimi mtu wa kwanza kumapproach nafikiri alikuwa ni marehemu Patrick Mafisango, nilimapproach mimi. Azam wanamhitaji Abdul Halim plus 10 million shillings nafikiri, plus Mafisango other side. Nikasema deal, nikasema this is biashara kubwa.
Mwisho wa siku wangapi wanasema ndio?
Ndio.
Watu wakainua vidole. I was alone.
Basi ni baadhi tu ya mambo ambayo yanaendelea kujitokeza katika hiki ambacho tumekiweka mezani. Basi hebu tuwe tukamwangalie au tukamsikilize pia mgeni wetu katika siku ya leo, naye ana yapi ya kuzungumza.
Hapo ndo kuna tatizo hapo kwenye maandalizi, nako kuna matatizo vile vile kwenye maandalizi kwa sababu timu zetu vilabu hivi huwa vinafanya maandalizi kwa siku chache sana tofauti na nchi za wenzetu. Utakuta timu ya ligi kuu inajiandaa kwa wiki 3, mwezi mmoja, alafu inakuja kucheza ligi ya Tanzania. Utakuta vilabu hivi vichache vikubwa vinafanya maandalizi kwa muda mrefu na vinasajili watu wa ukweli. Kwa hiyo unakuta hata ushindani unakuwa ni mdogo, vinafanikiwa vilabu vichache sana. Na ndio maana hata kama tunapokwenda kimataifa tunapata matatizo kwa sababu ushindano wa ligi yetu tofauti na ushindani wa international. Umeona? Sasa pale kuna kazi ya ziada katika maandalizi kwanza. Maandalizi na mpira sasa hivi unahitaji pesa. Mpira sasa hivi asikudanganye mtu yoyote. Mpira sasa hivi ni pesa. Umeona, tumia pesa ili upate mafanikio. Vipaji vipo. Vipaji vipo, makipa wazuri wapo, lakini kuna tatizo moja tu ambalo hapa linapita. Unajua kila kukicha mpira unabadilika. Umeona, sasa kama mpira unabadilika, ina maana ukibadilika unabadilika na mbinu. Umeona, ufundi wote unabadilika na nini, si unajua? Kwa hiyo na nyinyi pia hasa wasimamizi wanatakiwa wabadilishe zile mbinu za ufundishaji. Na ndio maana kila siku unakuta kuna kozi za walimu. Sasa hata kwa upande wa magolikipa pia programu zao zinabadilika, unajua. Programu zinabadilika, zinakuwa tofauti na nyuma. Umeona? Kwa sababu sasa hivi hata ufungaji wa magoli ni tofauti, mbinu za ushambuliaji ni tofauti na kule nyuma, umeona? Kwa hiyo sio kwamba hakuna makipa kwamba hawana uwezo, wana uwezo, wana vipaji, lakini bado maelekezo wanaopewa na wale wasimamizi ambao wanawasimamia katika mazoezi bado haitoshelezi, kwa sababu kuna vitu vingi utakuta hawavijui. Kwa hiyo ina maana sasa umtayarishe kisasa kama dunia inavyotaka, ili hata akifika sehemu yote asishangae.
Huyo ni mgeni wetu katika siku ya leo, ameweza kuyazungumza hayo ambayo umeyasikia. Basi mimi nikushukuru kwa wakati wote ambao umeweza kutufuatilia katika Kabumbu Show. Tunafanya hivi kila Ijumaa kupitia East Africa TV. Nashukuru crew yangu ambayo iko nyuma ya kamera ambao wametuwezesha haya yote. Mimi naitwa Clifford Mario Ndimbo. Asante kwa Ali Mae Tembele pamoja na Ibrahim Masud Maestro, lakini asante pia kwa Vodacom ambao internet yao ndio yenye kasi zaidi.
Wananchi wameshafika wakiwa na shauku ya kumsikiliza mheshimiwa anataka kutuambia nini. Oh, mheshimiwa huyu ameshawasili. Mkuu, kumekuwa na kero mbalimbali kwa watumiaji wa internet wakilalamika internet zao kuwa na kasi ndogo. Unawaambiaje wananchi?
Asante sana mama yangu. Vodacom tumelitambua hilo tatizo, na ndio maana tunataka kila mwananchi ajiunge na mtandao wa Vodacom wenye internet yenye kasi zaidi hapa nchini. Mambo ya kukesha watu wanasubiri internet kila siku usiku, tunataka wananchi wayasahau. Tunaposema hapa kasi tu, hatumaanishi Dar es Salaam peke yake, tunamaanisha nchi nzima. Hapa kasi tu.
Nadhani mmemsikia. Internet yenye kasi ni haki ya kila Mtanzania, tukianza na 4G hapa Dar es Salaam. Asante kwa Vodacom kwa kuwezesha wananchi. Hapa kasi tu.
Hapa kazi tu.
Vodacom, power to you.
Nimeanza na Kagera Sugar kama kuna sikia ikiwa daraja la kwanza mpaka ilipopanda ligi kuu. Kwa hiyo pale Kagera Sugar nimekaa takriban kama miaka 8 hivi. Baada hapo nikaenda Tanzania Prisons. Lakini kabla sijaenda Tanzania Prisons, nikiwa bado Kagera pale, nilibahatika kwenda kucheza na timu ya vijana under 20 nikiwa na mwalimu Sylvester Mashi pamoja na Tinoko akiwa kocha mkuu. Kwa hiyo nilicheza kama misimu miwili pale under 20, baadaye nikawa nimetoka, nikarudi tena Kagera kule kule. Lakini Kagera alivyoniacha, nikaondoka moja kwa moja kwenda Tanzania Prisons. Tanzania Prisons nimecheza msimu mmoja, baada pale nikaona kwamba mazingira ya kimpira pale kwangu yamekuwa kama magumu kidogo. Kwa hiyo ndio nikajishusha nikaanza kanda nayo. Kwa hiyo toka kanda mpaka hapa sasa hivi tulipofikia nikiwa nayo. Chakula ninachopenda zaidi huwa napendelea ugali. Nilichopendelea zaidi kufanya ingekuwa ni biashara. Nje ya Tanzania katika kweli huwa mimi ni mshabiki sana wa timu ya nani Chelsea. Kwa hiyo mchezaji anayenivutia sana huwa ni mtoto Hazard.
Kwa kweli alinivutia mchezaji alikuwa yani golikipa alinivutia sana kabisa hapa. Kwanza nani huyu Amani Simba. Amani Simba akiwa Tanzania Prisons, kwa kweli nilimsikia siku moja kwenye redio nami nikatamani kwamba niwe kama yeye. Yaani wito wangu ni kwamba vijana wasikate tamaa, kwa sababu wafu wanatakiwa wasikilize mwalimu anachoongea ni kitu gani, kwa sababu malengo ili ufikie pale unapokusudia kwanza ni kuwasikiliza walimu.
Kipindi hiki cha Kabumbu kimeletwa kwako kwa udhamini wa Vodacom. Kazi ni kwako.